Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji. Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Dar es Salaam. Hii ndio ofisi yako kama unavyoiona. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sawa.
Asante sana mpenzi wangu, yani nimefurahi, yani mpaka naogopa kulala nisije nikafia usingizini.
Karibu sana, usijali.
Asante.
Sawa. Sasa mimi ngoja niende. Endelee na kazi. Sawa.
Asante.
Karibu huku ndio ofisini kwetu. Mazingira ndio kama unavyoona.
Kiukweli nimekuelewa. Mwambie huyo jamaa akachukua hiyo hela na aache ujinga, maana hawa wanawake hawana maana hata kidogo. Anaweza asiende kuchukua hiyo pesa na mke wake akachukuliwa tu. Sasa kipi bora? Na anahitajika kufanya upesi upesi kabla huyo jamaa hajagairi. Sio siku moja, siku moja tu.
Sasa ataanzaje kumshawishi wakati kwa yule mwanamke ana msimamo sana?
Acha kunichekesha bana. Yaani unaonekana kabisa unanichekesha. Vitu kama hivyo, watu kama hao huwa tunawekea madawa ya kulevya. Akishazima shughuli imeisha. Kwani jamaa gani huyo?
Tumeona pale ofisini.
Kama vipi niunganishe naye mimi niweze kumshawishi akachukua hiyo pesa.
Ngoja kwanza, acha mimi nikaongee naye afu mimi nitakushtua.
Sasa sikia, jitahidi, ila ukiona umeshindwa niambie ili mimi niweze kukomaa naye mapema.
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa.
Hamna noma baba.
Joakim, kwani bosi anaishuia?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi, ila anachokumbuka ameniambia tu bana, mpitie Damali uje naye hotelini. Hicho nachokumbuka.
Habari zenu?
Salama bosi, karibu.
Asante sana. Nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa ni kwamba kuwaambia sina kabisa kinyongo na nyinyi. Kwa hiyo nawaomba tuendelee, tule, tunywe pamoja na nafsi zenu ziweze kufurahi.
Tunashukuru sana bosi.
Asante sana. Okay. Sasa naomba muwe huru. Mnaweza kuagiza vyakula, vinywaji, tule, tunywe, tufurahi pamoja.
Hamna shida. Juu ya hilo mimi kikweli bosi, tunakuunga mkono bega kwa bega. Sawa bosi.
Asante. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwaache kidogo. Kuna jamaa pale ananisubiri meza ya mbele pale. Nilikuwa na ahadi naye kuonana naye na kuongea naye. Halafu baada ya muda nitarudi tena hapa. Basi tutakuja kuungana pamoja tuendelee na furaha yetu.
Hapana shida. Usijali bosi.
Asante.
Lainika yule na kukubali matokeo. Haya, usingemwambia ukweli mpaka leo ungekuwa unaendelea kumsumbua.
Hata mimi naona ametepeta.
Lakini usinivunje mbavu.
Kiukweli ametepeta.
Sijui niende toilet.
Hata
Nakuja sasa.
Damali, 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 amka. Damali, Damali, Damali.
Kiongozi. Vipi?
Unajua kalewa sana. Sio masuala ya watu wake kung'ang'ania pombe. Hapa nataka mimi nipeleke nyumbani akapumzike.
Poa. Salama tu, mambo? Asante. Na wine gani ambayo ni sweet?
Jackie. Yaani ndugu yangu, katika siku ambazo nimekuona wewe ni bonge la shujaa ni leo. Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha haijawahi kutokea. Subiri. Shika bana, hii ni zawadi yako tena, wacha ile ambayo nimekupa. Hii ni nyingine tena ya ziada. Aha. Hatua gani mzee?
Sasa Bantu, kuna jambo nilikuwa sijakueleza toka umefika.
Ndio. Jambo gani ndugu yangu?
Ndugu yangu, leo Jumapili. Kwa hiyo huwa tunaenda kushinda kwa bosi mmoja, huwa anafanya sherehe pale. Watu wanakula, wanakunywa na bado jioni anatoa posho 50,000 50,000. Kwa hiyo jiandae twende.
Mimi nakusikiza tu wewe ndugu yangu.
Unamkumbuka jamaa mmoja jana alikuja ana jambo lake anahitaji ushauri eh? Nikawa nimekutambulisha.
Si yule jamaa demu wake anachukuliwa na bosi?
Ndio. Huyo sasa bosi wake ndo anayefanya sherehe.
Inaelekea uwaga kuna watu wengi sana.
Ndio.
Jamaa anamshiko
Sana, kwa sababu analisha umati wote ule kila Jumapili na jioni anatoa posho ya 50,000 50,000 kwa kila mtu. Sio mchezo na bado hateteleki.
Wewe jamaa anaonekana ni noma. Inapaswa na mimi leo nikamshuhudie.
Basi jiandae twende.
Twenzetu.
Kwani umenifanyia kitu kama hichi bila idhini yangu?
Sikia, mimi sina makosa, ila mimi nitaka kutimiza nia yangu ya moyoni. Mwenye makosa ni mpenzi wako mwenyewe Joakim. Mimi nilimpatia pesa ili niweze kuwa na wewe. Yeye kwa tamaa zake akakuwekea wewe madawa ya kulevya, akakuleta hapa kwangu.
Hapana. Joakim hawezi kunifanyia hivi. Joakim ni mwanaume mwenye msimamo. Ndio maana nikampa moyo wangu.
Ila mimi sikumtuma yafanye hivyo, ila kwa tamaa zake za pesa amekuuza. Hii inaonyesha kabisa wazi kwamba hana mapenzi ya dhati kwako.
Joakim hawezi kunifanyia kitu kama hiki. Joakim ni mwanaume anajitambua. Ndio maana nikakabidhi moyo wangu kwake.
Yes, Joakim.
Safi tu, habari za asubuhi bosi.
Safi, umeamkaje ndugu yangu?
Afya salama.
Bana, mimi nimeamka salama na furaha kabisa. Asee, yani sio siri. Damari yuko vizuri. Yani unafaidi, niachie tu bana.
Bosi usinitambie. Ujue naume.
Okay, basi usijali ndugu yangu.
Vipi, ameshaondoka?
Muda mrefu sana ameshaondoka.
Hajajua kama nilimwekea madawa kulevya?
Hajatambua, ila amenilaumu sana.
Basi sawa. Usije ukamwambia kama nilimuuza, lakini sawa bosi.
Usijali kabisa.
Oh, haya bosi.
Okay, poa. Sikia. Kulia hakutasaidia. Yaani hata kama ukilia sana haitakusaidia kitu. Laiti ungejua ungenikubalia tu, yasingetokea haya yote. Lakini tambua kwamba bado mimi nakupenda na nakuhitaji sana. Sawa Damari?
Hivi jirani, umemwona mke wangu?
Ndio. Hapana, mimi mwenyewe na kama wiki mbili hivi sijamuona hapa nyumbani.
Unajua toka nimerudi safari sijamuona, na kila nikipiga namba yake haipatikani.
Wewe usikate tamaa jirani. Endelea tu kumtafuta kwenye simu. Huenda labda simu yake haina chaji.
Sawa.
Sawa.
Bantu, mimi nadhani umejionea mwenyewe. Umati wote unaoona hapa, hawa ni wachache. Tunakuwaga wengi sana.
Da, ni kweli watu wengi sana.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mahitaji ya moyo Sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani